Tunaingia kwenye somo, sehemu ya pili ya somo letu inahusu namna ya kumzalia Mungu matunda. Kama kuna kuzaa matunda, basi kuna mbinu ya kumzalia Mungu matunda. Kuna namna ambavyo Mungu anategemea tumzalie matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namna mojawapo ya kumzalia Mungu matunda ni kwa kuwapa watu vitu. Kwa kuwapa watu vitu tena kwa ukarimu. Maandiko yanasema hivyo katika kitabu cha Luka 6 mstari wa 38. Mstari wa 38, kitabu cha Luka 6:38, maandiko yanasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Maandiko yanatuambia kwamba wapeni watu vitu. Anasema wapeni watu vitu, hajasema mwenye vitu awape watu. Anasema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Anaposema wapeni watu vitu, maana yake ni nini? Hatuoni hapa akisema kwamba wenye vitu wawape watu vitu. Hatuoni akisema matajiri wawape watu vitu. Hatuoni akisema hayo maneno. Maana yake ni kwamba Mungu anategemea tuwe na vitu vya kuwapa watu. Hiyo ndio tafsiri yake, ya kwamba kama unajihisi ya kwamba una kitu cha kuwapa watu, inawezekana umefikiria kimakosa. Lakini maadamu unatembea, maadamu una akili timamu, maadamu una namna yako ya kuishi, Mungu kuna kitu anakiona kwako ambacho unaweza ukawapa watu wengine na ikawaletea furaha na ikawaletea tumaini na ikawaletea kicheko. Hiyo ndio tafsiri yake kwamba Mungu anatazamia tuwape watu vitu. Tena anasema tunapowapa watu vitu na sisi tutapewa. Kwa hiyo kipimo cha kupewa kwa mujibu wa maandiko, anasema wapeni ili kusudi tupewe. Hasemi ya kwamba yule tunayempa ndiye anayetupa vitu. Lakini anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Na nani? Hatujaambiwa ni nani. Lakini ukweli ni kwamba kadiri unavyowapa watu vitu ndivyo ambavyo unapokea. Sehemu nyingine anasema kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Maana yake kadiri unavyotoa una command uumbaji wote wa Mungu, yani unaamuru uumbaji wote wa Mungu uanze kukupa ushirika. Maana yake ni kwamba unasababisha mzunguko kuja kwako, unasababisha vitu vije kwako. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu unatoa. Kitu inaitwa kutoa au kuwapa watu vitu ndio siri kubwa ambayo inatuunganisha sisi na Mungu. Ndio kitu ambacho inasababisha tuingie kwenye tabia moja na Mungu. Mungu ni mtoaji. Maandiko yanasema aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Watu wote ambao ni wamefanikiwa wana siri nyingi, lakini siri moja hapo walionayo kwa sehemu kubwa ni siri ya utoaji. Watafute wengi, watafute matajiri wengi, watakwambia ya kwamba mahali pengine mahali kitu chochote ambacho kinasababisha, kitu ambacho kinawasababisha wafanikiwe, kitu ambacho kinasababisha uchumi wao uendelee kuwa mkubwa na utajiri wao uendelee kuwepo, ni kwa sababu wamejitengenezea mazingira ya utoaji. Na mara nyingi wanawafikia wale watu ambao wako duni kimaisha, kwa maana ya kwamba wahitaji mbalimbali, maskini, wajane, yatima, wanahakikisha kwamba wanawagusa. Kuna charities nyingi ambazo zimeanzishwa, lakini lengo ni kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao hawana uhakika wa kuishi, na hiyo kule kutoa kwao kunasababisha waendelee kuto kuishiwa. Wewe unaelewa eh? Hata katika maisha yetu ya kawaida, ukikuta nyumba ambayo mama ni mkarimu au familia ambayo kuna ukarimu ndani yao ambao si wachoyo, mara nyingi wale watu hawaishiwi. Unaweza ukaona kila siku wanapata wageni, wanajikuta watu wanakula, wanakunywa, unashangaa mbona wao hawaishiwi. Hawaishiwi kwa sababu swala la utoaji. Maandiko yanasema kwamba ukitoa vitu, wapeni watu vitu ili na nyie mpewe. Wakati sehemu nyingine maandiko yanasema msisahau kuwakaribisha wageni, kwa sababu wengine kwa kuwakaribisha wageni wamekaribisha na malaika. Maana yake unapowakaribisha wageni unahitaji kuwakarimu.
Katika kuwakarimu maana yake unawapa vitu. Katika kuwapa vitu huwezi jua ni yupi anakuja na baraka zako. Kwa hiyo kule kuwakaribisha wageni, kule kuwa na ile roho ya utoaji, unajikuta wakati mwingine umekutana na Mungu mwenyewe. Unajua kwa nakwambia Mungu, unakutana na Mungu ni mwenyewe. Na nataka nikuhakikishie kabisa kwamba utoaji unakukutanisha na Mungu. Na kama unafikiri nakutania, tuangalie maandiko yanavyosema katika kitabu kile cha Mathayo 25 mstari wa 31 mpaka 40, lakini tunaweza tukaanza na 34. Mathayo 25. Mathayo 25. Nataka tu nikuonyeshe Mungu anavyosema kwamba wapeni watu vitu, anamaanisha kitu gani? Anamaanisha kitu gani? Mathayo 25 mstari wa 31, mstari wa 31, japo naomba tuanze na mstari wa 34 kwa sababu ya muda. Maandiko yanasema hivi: kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Bwana, mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula. Sasa unaweza wakaanza kuelewa nini maana ya ile kauli ya Luka 6:38 anaposema wapeni watu vitu, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Anasema kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula. Ni Yesu anazungumza hayo maneno ya kwamba nilikuwa na njaa mkanipa chakula, mkanipa chakula. Tuendelee. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au na kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akawaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa unaweza ukapata connection iliyopo kati ya Luka 6 na mstari wa 38 na Mathayo 25 mistari ile ya 34 mpaka 40. Anakueleza kwamba kule kujitoa kwako wakati mwingine unaweza ukajikuta unawakarimu watu ambao unamkarimu Mungu mwenyewe. Anasema ya kwamba nilikuja kwenu nikiwa na njaa. Manake kuna wakati watu walikuja wenye njaa, ulivyowakarimu ukawashibisha, wakaondoka kwako wakimfurahia na kumtukuza Mungu kwamba leo baba fulani, leo mama fulani ametufanya siku yetu iwe njema, ya kwamba pengine tungelala njaa leo, lakini fulani ametusababisha hatujalala njaa. Wakati pengine kipindi cha sikukuu, kipindi cha Krismasi au sikukuu mbalimbali, ulivyokuwa unakarimu watoto wako, unawanunulia vitu mbalimbali, ukawakumbuka watu kadhaa ambao hawana matumaini, ukawanunulia na wao wakafurahi kama watoto wako. Wale watu wa kila ile chakula wanakuona mbele yao, kila wakipeleka mdomoni wanamuona yule mtu aliyetoa, wanamshukuru Mungu. Mungu, endelea kumhifadhi huyu mtu, endelea kumfanya awe hai, maana kwa sababu yake sisi leo tumefurahi, sisi leo tumesherehekea, ambapo katika hali ya kawaida tusingepata kitu cha kula. Kwa hiyo unaweza ukaelewa maana yake nini. Wale watu wanazidi kukunena mbele za Mungu. Ndio maana usishangae kadri unavyozidi kuzaa matunda, maisha yako yanazidi kufanikiwa. Anasema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Hawa watu wanakuombea, wale wajane wanasema Mungu ametuinulia mtu mwingine, leo hii tumekula na sisi, leo hii na sisi tumevaa nguo, leo hii na sisi pengine tulikuwa wagonjwa, huyu mtu amekuja ametupeleka na gari yake, ametupeleka, ametulipia bili zote za huko hospitalini. Unajua wanamshukuru Mungu kwa kiasi gani, wanakuombea kwa kiasi gani. Ndio maana unaweza ukaelewa watu wengi sana waliofanikiwa au watu wengi ambao wana hiyo siri ya utoaji, mara nyingi sana unawakuta kama vile hawana matatizo. Si kwamba hawana matatizo kwa sababu sio binadamu, lakini wana watu wengi sana wanaowaombea. Kila siku wakienda kanisani kuna watu wanasema baba fulani asife, kwa sababu akifa yule baba ni kama vile tumefiwa na baba yetu. Akifa yule baba ni kama tumefiwa na mume wetu. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa tumaini kubwa kwa watu wengi. Kwa hiyo hakuna kitu chema kama kuendelea kuwakarimu watu anasema nilikuja kwenu nikiwa na njaa mkanipa chakula, nilikuja nikiwa na uchi mkanivika. Uchi, ni watu wangapi tunakutana nao huko mtaani?
Ni watu wangapi wamekuzunguka? Wakati mwingine wanakuja hawana matumaini tena. Mtu amekuja ana nguo moja imechanika chanika, lakini kwenye kabati una nguo nyingi. Kwenye nyumba yako una vitu vingi sana ambavyo ungeweza ukamkarimu, lakini wala huoni sababu ya kuwapa. Unahisi kama vile hawakuhusu, unatamani wakuondokee, unaona kama ni uchafu. Nataka nikuambie, wakati mwingine Mungu amekujaribu kwa namna hiyo. Amekuja akiwa na uchi, na nataka nikuambie, iko siku utafika kwa Mungu atakwambia, nilikuja nikiwa na uchi ukanifukuza, wala hujanivika nguo, na kwenye kabati lako ulikuwa umejaza nguo. Nakumbuka siku ukifa hauondoki na nguo, hata unaondoka na moja tu, unaondoka na nguo moja. Umeacha suti nyingi ulizokuwa unavaa, umeacha vitenge vingi, wax nyingi ambazo ulikuwa unavaa, umeacha kule. Kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho Mungu anaangalia na ataendelea kukukumbusha ni hicho, kwamba nilikuja nikiwa uchi, haukunivika nguo. Nguo zako nyingi zitabaki na utagawana watu ambao wala husingetamani hata washike kitu. Lakini kwa nini? Kwa sababu ulikuwa mchoyo, hujamvika yule aliyekuja. Mungu atakwambia, nilikuja nikiwa uchi, haukuweza kunivalisha nguo. Anasema nilikuwa gerezani, ukaja ukaniangalia. Anasema ni lini nilikuja? Anasema kadiri mlivyowatendea hao mlioenda kuwatembelea, mmenitendea mimi. Kwa unaweza ukaelewa jinsi gani unavyowasaidia wahitaji, unavyowasaidia watu ambao wameishiwa, watu ambao hawana tumaini. Ni kama vile unamfanyia Mungu, ni kama vile ndio maana anasema wapeni watu vitu na hampewi na wale mnaowafanyia. Anasema nanyi mtapewa. Tena anasema hivi, mtapewa kwa kipimo cha kujaa na kusukwasukwa. Yeye amesema wapeni watu vitu, akaishia hapo. Lakini anasema ninyi mtapewa, yani return ya kutoa kweko. Maandiko anasema mtapewa kwa kiasi cha kujaa na kusukwasukwa na kushindiliwa hata kumwagika. Yani maana yake inakuja imekuwa double, imekuja kwa wingi kuliko ulivyotoa. Maana yake unavyotoa inakuja imezidishwa mara nyingi. Ndivyo maandiko yanavyoniambia ya kwamba utapewa kwa kipimo kile ulichopima, lakini chenyewe kinakuwa kimeshindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maandiko yanavyotuambia. Kwa hiyo ukiona mtu yoyote ambaye ana uhitaji, hebu tamani kufanya. Ni kama vile unapanda mbegu pasipo kujua, na hiyo mbegu itaota na itazaa matunda. Tamani kama ambavyo nimetangulia kukuambia ya kwamba wape watu vitu ili mpate kupewa kwa kiasi cha kujaa na hebu jaribu kuchunguza hata nchi ambazo zinatoa msaada, mara nyingi wanabaki kwa matajiri. Ukishaona ya kwamba mnakaa katika eneo ambalo nyie mnahitaji kupokea zaidi kuliko kutoa, uone uhakika utadumu muda mrefu sana ukiwa katika hali ya uduni, lakini mtu yote anayetoa anazidishwa. Ukiona mataifa kama Marekani na nchi zingine nyingi za huko nchi huko duniani huko wana nguvu, China wana nguvu, nchi zingine huko wana nguvu, kwa sababu wengine wana budget kabisa ya utoaji, wengine wana budget kabisa, na nchi inatambua ya kwamba kila mwaka wanakata sehemu fulani kwa ajili ya kupeleka msaada, na wale watu wanafanikiwa. Wanafanikiwa sio kwa sababu ni watakatifu, wanafanikiwa kwa sababu wamejua siri ya kuwapa watu vitu. Kwa kuwapa watu vitu, ninyi mnapewa na vitu, lakini mnapewa kwa namna gani? Mungu hajaelezea ni kwa namna gani, ila amesema mtapewa kwa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Maana yake itakuja baraka nyingi ambazo hauwezi, unashindwa ku accommodate. Hizo baraka zinakuwa kwa wingi ambavyo huwezi kuelezea ni namna gani ambavyo unaweza ni baraka inakuja kwa wingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho ambacho natamani kiingie ndani ya akili yako. Usije ukasema una kitu cha kutoa. Ndio maana anasema ya kwamba hajasema matajiri watoe. Amesema wapeni watu vitu. Maana yake anajua, Mungu anajua kwamba una kitu cha kutoa. Angalia tu jamii iliyokuzunguka ya kwamba ni kitu gani ambacho unaweza ukasaidia. Na ukifanya namna hiyo, uwe na uhakika uumbaji wa Mungu utaungana nawe kuhakikisha kwamba unafanikiwa katika kile ulichokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio ukiunganisha hiyo Luka 6:38 na Mathayo 25:34 hadi 40, utaelewa vizuri sana kwa nini ni muhimu wewe kutoa. Maandiko yanasema heri kutoa kuliko kupokea, heri kutoa kuliko kupokea. Na kwenye Mithali 19:17 maandiko yanasema ya kwamba anayemhurumia maskini anamkopesha Mungu. Anasema amhurumia maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Kwa mtu yote mwenye huruma ya kuwahurumia watu wasiojiweza, anayemhurumia maskini, anayemhurumia mjane, anayemhurumia mtu yote ambaye anamuona kabisa anahitaji msaada, maandiko yananiambia ya kwamba anamkopesha Mungu. Sasa kukopesha, mkopo maana yake ni business, ni swala la biashara. Kwa hiyo husaidii kama msaada, wewe unamhurumia huyu, lakini kwa Mungu unafanya biashara na Mungu. Kwa hiyo anasema nitakulipa kwa tendo lake jema. Atakulipa Mungu kwa tendo lake jema. Kwa nini? Kwa sababu umemhurumia maskini. Kwa nini? Kwa sababu umemhurumia mjane. Kwa nini? Kwa sababu umemhurumia yatima.